Moja kwa moja kupitia akaunti ya Instagram ya Diamond Platnumz siku ya jana aliamua kuandika umuhimu pamoja na thamani ya kila mwanamke ambaye amekuwa katika maisha yake. Kuna mzazi wake pale, kuna dada zake, lakini pia kuna wapenzi wake. Sasa moja kwa moja Watanzania wengi walikuwa wanahitaji kuona ni nani atajibu kwenye ile comment, ile post ya Diamond Platnumz. Pale chini tumeona kuna baadhi ya watu ambao wamejibu. Kuna Esma Platnumz amemjibu Diamond Platnumz na amemshukuru sana, lakini pia kuna mama mzazi wa Diamond Platnumz, kuna Queen Darleen. Lakini kati ya wanawake ambao walishawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, mtu wa kwanza kabisa ambaye alipata kujibu pale ni mwanadada Wema Sepetu. Wema Sepetu alimjibu Diamond Platnumz pale chini, amesema kila siku unajua una nafasi kubwa kabisa katika moyo wangu. Hayo ni maneno ya Wema Sepetu. Of course tunajua namna gani ambavyo Wema Sepetu anampenda sana Diamond Platnumz, na pale hajaficha namna ambavyo Wema Sepetu anampenda Diamond Platnumz. Amesema kila siku tambua kwamba una nafasi kubwa kabisa katika moyo wangu. Kuna baadhi ya watu ambao wamedefine hiyo comment na kusema kwamba huenda hata leo hii Diamond Platnumz akimuhitaji Wema Sepetu waweze kurudiana tena, basi Wema Sepetu yuko tayari. Amesema Diamond ana nafasi kubwa kabisa katika moyo wa Wema Sepetu. Sasa ukiachana na hayo yote, watu wengi sana walikuwa wanahitaji kuona kwamba Hamisa Mobetto atajibu nini, Zari Boss Lady atajibu nini na Tanasha Donna atajibu nini. Kwa namna moja au nyingine, kuna jibu ambalo Tanasha Donna alipata kulijibu kwa namna moja au nyingine. Tunaweza tukasema kwamba hilo jibu alilijibu ki indirect way, kwa njia ambayo sio ya pale pale kwenye comment, lakini aliamua kuposti kwenye Insta story yake. Leo hii ukiingia kwenye Insta story ya Tanasha Donna utakutana na vitu mbalimbali. Ni tofauti kabisa na kipindi ambacho alikuwa na Diamond Platnumz. Alikuwa ni mtu ambaye hatumii sana Instagram, hatumii sana mtandao, lakini sasa hivi ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Tanasha Donna utaipenda mwenyewe, kwani ni akaunti ambayo imependezwa sana na posti mbalimbali za Tanasha Donna. Hivyo basi baada tu ya Diamond Platnumz kuposti posti ya jana, Tanasha Donna akaingia moja kwa moja kupitia Insta story yake na akaanza kuposti vitu mbalimbali. Aliposti video mbalimbali, aliposti video nyingi tu, lakini pale kuna picha moja ambayo ilipata kuzua gumzo kubwa sana ambayo Tanasha Donna alipata kuiposti, na kuna uhakika mkubwa sana Diamond Platnumz alipata kuiona kwa sababu Diamond hajamunfollow Tanasha Donna kama ambavyo Tanasha Donna amemunfollow Diamond Platnumz. Hivyo basi kwa namna moja au nyingine Diamond Platnumz alipata kuiona ile posti ya Tanasha Donna. Hii posti ya Tanasha Donna ilipostiwa masaa machache tu baada ya Diamond Platnumz kuiposti ile posti. Tanasha Donna alipata kuiposti hii posti akiwa kwenye mgahawa. Sasa kwenye huo mgahawa kuna namna moja ambavyo walitengeneza ile biriani sijui wali, kuandika maneno yafuatayo. Kwenye ule wali kuna mchoro kama umeandika I love you. Kwa namna moja au nyingine watu wengi sana tukahisi kwamba ule ni ujumbe maalum kabisa ambao Tanasha Donna amemwandikia Diamond Platnumz, amemwandikia I love you kwa njia ile na ameposti moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Kwa nini tunahisi kwamba Tanasha Donna aliandika yale maneno kwa ajili tu ya kumlenga Diamond Platnumz, kwamba ameiona ile posti ambayo Diamond Platnumz aliposti na Tanasha Donna ameamua kumshukuru Diamond Platnumz kwa namna yake nyingine kabisa na kumwandikia I love you. Tunahisi kwamba maneno yote ni special kabisa kwa Diamond Platnumz kwa sababu ile posti ya Tanasha Donna ilipishana muda mchache tu na posti ya Diamond Platnumz ambayo aliandika kwa wanawake wake wote ambao wameshawahi kuwa na mahusiano nao kimapenzi. Na Tanasha Donna baada ya ile posti ya Diamond Platnumz akaenda moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram na akaposti ile picha akiwa katika mgahawa, na kwenye mgahawa huo kuna sehemu ambayo wali au biriani imetengenezwa special kabisa na imeandikwa I love you, na ule ujumbe watu tunahisi kwamba amemtumia Diamond Platnumz.
Basi kama ni kweli Tanasha Donna amemtumia Diamond Platnumz ule ujumbe kwa namna moja au nyingine, inaashiria namna gani ambavyo Tanasha Donna anampenda Diamond Platnumz licha ya kuwa na marumbano ya hapa na pale, na watu wengi wakahisi kwamba kuna jambo kubwa kabisa, jambo baya ambayo Diamond Platnumz amelifanya kwa Tanasha Donna, lakini moyoni kwa Tanasha Donna bado kuna ule upendo ambao anao kwa Diamond Platnumz. Inawezekana wasirudiane, lakini kwa namna moja au nyingine kuna ule upendo mzito kabisa ambao Tanasha Donna anao kwa Diamond Platnumz, na hapo ndipo tunaona kwamba Tanasha Donna amemwandikia ujumbe huu msanii Diamond Platnumz kwamba nakupenda, I love you. Na huo ujumbe unamuhusu Diamond Platnumz. Sasa hatujajua kama Diamond Platnumz alipata kuona huu ujumbe au la, kwa sababu ingekuwa ni vigumu sana kwa mwanadada Tanasha Donna kuingia moja kwa moja na kucomment kwenye zile comment za Diamond Platnumz za chini pale, ingekuwa ni vigumu sana, lakini akaamua kuposti kwenye Insta story yake ili watu wengi wasipate kuongea kwamba oh, mwanadada Tanasha Donna anajipendekeza kwa msanii Diamond Platnumz. Hapana, aliamua kupost kwenye Insta story yake, mashabiki zake tu waweze kupata kuiona hiyo comment, na huenda Diamond Platnumz mwenyewe aweze kupata kuiona hiyo comment na aweze kuamua sasa, je, aweze kurudiana na Tanasha Donna baada ya kufahamu kwamba Tanasha Donna bado anampenda Diamond Platnumz. So watu wanahisi kwa 100% kwamba ule ni ujumbe special kabisa kwa ajili ya Diamond Platnumz. Asante sana. Moja kwa moja hapo chini utaachia komenti yako kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz. Unahisi ile posti ya Tanasha Donna ilimlenga Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine? Utaandika hapo chini komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Nimshukuru kila mmoja ambaye ametoa nafasi yake kubwa kabisa kutazama habari hii. Asante sana, tukutane wakati mwingine.
Touch of Star.